لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Ibada tukufu ya Hija ilianza rasmi Jumapili tarehe 18 Julai mwaka 2021 nchini Saudi Arabia chini ya usimamizi na sheria kali za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, huku idadi ya mahujaji ikiwa chache mno. Wizara ya Hija ya Saudia imetangaza kuwa ibada ya Hija ilianza baada ya mahujaji kuingia Mecca na kufanya tawafu. Duru mbalimbali zimeripoti kwamba kama ilivyokuwa mwaka jana, mwaka huu pia idadi ya mahujaji ni ndogo mno ikilinganishwa na miaka ya hapo nyuma, ambapo walioruhusiwa kuhiji mwaka huu ni raia 60,000 pekee wa Saudia, tena waliochomwa chanjo ya korona. Hata kama ibada ya mwaka huu ni kubwa ikilinganishwa na mwaka jana, lakini bado ni ndogo mno ikilinganishwa na mahujaji waliokuwa wakifanya ibada ya hija miaka ya nyuma kabla ya kuibuka balaa la korona. Mwaka 2019 kwa mfano, karibu mahujaji milioni 2.5 walitekeleza ibada ya hija kutoka maeneo mbalimbali kote ulimwenguni. Saudi Arabia inaendeleza marufuku yake kupiga marufuku ibada ya hija kwa Waislamu kutoka nje ya nchi kwa mwaka wa pili mfululizo ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Barani Ulaya, mafuriko ya kihistoria yaliyoikumba Ubelgiji yamesababisha watu 27 kufariki kulingana na ripoti rasmi ya hivi karibuni iliyotolewa na mamlaka, ambayo pia imebaini kwamba watu 103 hawajulikani waliko. Msemaji wa idara inayokabiliana majanga nchini Ubelgiji, ambayo inahusika na kutoa takwimu katika ngazi ya kitaifa, anasema kulikuwepo matumaini kuwa watu hao wangepatikana, lakini hali inaonekana kutamausha zaidi. Huko Ujerumani, polisi wamesema zaidi ya watu 90 wamethibitishwa kufariki katika mji wa magharibi mwa Ujerumani wa Ahrweiler, moja ya maeneo yaliyoathiriwa vibaya mno na ambako kuna hofu ya vifo zaidi. Siku ya Ijumaa juma jana, mamlaka zilitoa idadi ya vifo 63 katika jimbo la Rhineland-Palatinate unakopatikana mji wa Ahrweiler. Watu wengine 43 walithibitishwa kufa katika jimbo jirani, jimbo lenye idadi kubwa zaidi ya wakazi nchini Ujerumani. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko katika sehemu za mataifa ya magharibi mwa Ulaya imepindukia watu 157. Kufikia Jumamosi, maji yalikuwa yamepungua kote katika maeneo yaliyoathirika, lakini maafisa walielezea hofu kwamba miili zaidi inaweza kupatikana katika magari na malori yaliyosombwa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.